Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi qal allama al-insan ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika kipindi changu kinakwenda kwa jina ma huwa mardhu sukar, maradhi ya sukari ni yepi? Yani tunapozungumza huyu ana sukari tunamaanisha nini? Fulani anaugua maradhi ya sukari tunamaanisha nini? Yani ni kitu gani hicho? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nitakielezea kwa idhini yake subhanahu wa taala. Namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwa yale machache nitakayoweza kunyambulisha maradhi ya sukari. Lakini hata hivyo nipende kufanya marajii, kukupa marajii ya kwamba darsa hili au kipindi changu hiki kinaendeshwa na wataalamu pia wanawazuoni ambao pia na mimi nawanukuu kwao kupitia ilmu zao, namna gani wao walivyoenda ndani zaidi kuyachunguza maradhi, lakini pia namna gani walivyofanya kwa ajili ya kuweza kuyatibia maradhi hayo. Kumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Moja ya mwanawazuoni ni Jasim Muhammad Jandal ambaye ameeleza katika kitabu hiki, na wewe nenda kakiangalie kitabu hiki kinaitwa Tibb Shaabi. Mwanachuoni huyu ameeleza mambo haya ya sukari kwa siku ya leo nataka kuyaeleza, na mimi mwenyewe nimeshaifanyia kazi taaluma yake na wengi wamenufaika. Kwa hiyo kwa kupitia ilmu kama hizi ni muhimu sana watu kuwa nazo. Tibb Shaabi ambayo ni dalilu mawsu'i liilaji al-amrad bil adwiyati at-tabi'iyya al-khaliya min al-idafati al-kimiyaiya ad-dara, ambayo mtayarishaji ni al-ustadh Dr. Jasim Muhammad Jandal. Sasa mwanachuoni huyu leo ndio atakuwa kiongozi wetu katika moja ya somo langu hili, na hapa naanza ikiwa ni sehemu ya kwanza ya maradhi ya sukari. Tunaanza kwanza kusema mardhu sukar, maradhi ya sukari. Anasema yuaddu mardhu sukar ahad al-idtirabat al-idiyya al-istiqlabiyya al-muzmina, kwamba maradhi ya sukari ni moja ya maradhi ambayo yanaoleta shida sana katika afya na mwili wa mwanadamu, na ni maradhi ambayo hayatabiriki, mara yameongezeka, mara yamepunguka, mara yameongezeka, mara yamepunguka, ndio mustawa wake huo. Lakini pia ni maradhi ambayo yanahesabika katika maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu katika mwili wa mwanadamu. Wayatamathalu bihuduthi irtifai fi mustawiyati sukari aljulukuzi fi dami bima yatajawaz almuddi at-tabi'i laha. Anasema kitendo ambacho hii sukari inapopatikana katika mwili wa mwanadamu na kuonekana sasa mwanadamu amezidiwa na matatizo ya sukari, ni ile sukari yenyewe kupanda sana katika mustawa wake, na hiyo sukari yenyewe inakuwa ni sukari ya glucose. Sukari glucose ni sukari ya glucose inakuwa imesheheni katika damu ya mwanadamu, kitendo ambacho bima yatajawaz almuddi tabi'i, kitendo ambacho ile sukari inapanda mpaka kupita kile kiwango ambacho kinachotakiwa kupanda katika afya na mwili wa mwanadamu. Wastanada ila ihsaiyat mundhamati alalami, na hadi hiyo imeweza kuelezewa katika majarida mbalimbali ya kiafya ya kiulimwengu kuhusiana na hayo maradhi. Liami Katika mwaka wa 2018 anasema fa inna nasabata alalimiya lisabati bimaradhi sukari, kwamba kwa sababu nasaba alalimiya, yani ile hali ya kielimu ya wataalamu wa kielimu wa kiulimwengu kwa maradhi ya sukari, bayana albalighina alladhina tajawazat a'maruhum thaminu ashara ammi li 2014 ammi. Asema imebainika kwa watu ambao waliopita miaka 18, imebainika kwa watu ambao waliopita miaka 18 ndani ya mwaka 2014 kwamba ni watu ambao waliokuwa wakisumbuliwa sana na maradhi ya sukari. Wayusharu ila anna mu'jili intishari mardhi sukari, na imeelekezwa na wataalamu kidunia ya kwamba usambaaji wa maradhi ya sukari irtafaa bisuratin akbari fil buldani, yamekuwa kwa kiwango kikubwa sana katika miji mingi sana katika ulimwengu. Wawafaqa lidirasati nasharatiha majallat naam alghuddat as-samai walidhi as-sukar, asema na hayo yamesambazwa na jarida la kimagharibi wakielezea namna gani ya usambaaji wa sukari kwa wingi sana katika ulimwengu wa kitiba. Asema amu 2016, mwaka 2016, fa inna isabati dhukuri bimaradhi sukari takunu a'la fil inathi. Anasema mwaka 2016 uenezwaji au usambaaji au upatwaji wa maradhi ya sukari kwa wanamume umekuwa ni mkubwa sana kuliko kwa wanawake. Hiyo ni tafiti ya wana wazuoni ndani ya mwaka 2016. Anasema idh yablughu mu'dilaha hawali 14.6 lirrijali wa 9.1 aslu mia linathi. Anasema mpaka imefikia uzani au ulinganyo wa asilimia 14.6 kwa wanamume duniani kote wanapatwa na maradhi ya sukari, na asilimia 9.1 ya wanawake ndio wanaopatwa na maradhi duniani. Kwa hiyo utaona wanawazuoni namna gani wanavyoelezea sukari ilivyokuwa nyingi sana kwa wanamume kuliko ilivyo kwa wanawake. Sasa asbabu anwai maradhi sukari, nini sababu zinazopelekea mtu kupatwa na sukari? Na wewe mwenyewe pengine unaweza kujiuliza, hivi ni kitu gani kinachopelekea mtu anapatwa na sukari? Na kama wewe hujapatwa na sukari, ndugu yangu, basi hebu ziangalie sababu hizi uweze kuziepuka mapema ili usije ukapatwa na maradhi ya sukari. Haya ninaeleza kwa mujibu wa mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal katika kitabu hiki kinachoitwa Tibb Shaabi. Kafanye marajia huko, utaona namna gani wanawazuoni walivyofanya tafiti zao za aina mbalimbali za kimaradhi na namna gani ya kuweza kuyaondosha maradhi hayo, na wakawa wameandaa dawa mujarabu sana ya kuweza kutibia sukari na ikaisha kabisa kabisa katika mwili wa mwanadamu. Na hii ni ajabu ndugu yangu, nikisema hivyo mtu ataanza kuguna, atasema yani sukari inatibika. Mimi nakwambia wallahi tallahi, sukari inatibika kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Moja ya dawa ambazo wamezieleza wanazuoni katika tafiti zao na mimi nimezikusanya na nikaziweka katika package hii, inaitwa Marandula Mkuta. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa ya sukari inayoitwa Marandula Mkuta. Hii ni dawa mujarabu sana, Marandula Mkuta. Mtu ukitumia dawa hii ndani ya miezi miwili sukari yako imekatika kabisa yote, na naenda kapime na hutokutwa na chochote kitu katika afya yako kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kila ugonjwa unayo dawa yake, na dawa au ugonjwa unapopatiwa dawa yake kikamilifu, basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Tashangaa kwamba eti duniani kusiwe na tiba ya ugonjwa, lakini Bwana Mtume, sisi Waislamu tunasema Uislamu umekuja ukaeleza tiba, na Mtume ameeleza ya kwamba tiba zipo na zipo dawa mpaka Bwana Mtume amediriki kusema kwamba zinatibia maradhi yote isipokuwa kitu kimoja tu, kifo.
Kifo ndio hakiwezi kutibika, lakini tatizo lingine lolote linatibika. Hii ni kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa Bwana Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni maradhi ya sukari. Sasa ni zipi sababu zinazokupelekea wewe upatwe na maradhi ya sukari? Sikiliza, anasema ila anna aljismi yuhattimu at-ta'ama alladhi yatanawaluhu ash-shakhs ila al-anasir al-ghidhaiya allati yahtajuha al-jismi. Anasema kwa kawaida jinsi ilivyo, mwanadamu anapokula chakula, chakula hicho kinachokwenda moja kwa moja kwenye kujishehenisha au kusindikwa katika tumbo lake, na huko ndani ya tumbo kuna kamuliwa chakula kile, panapatikana juisi za aina mbalimbali zitokanazo na chakula alichokula mwanadamu, kitendo ambacho juisi hizo zinaingizwa katika mfumo wa mwili, ambapo ni moja ya vitu vinavyohitajika katika mwili wa mwanadamu na kwenda kurutubisha mwili wa mwanadamu na kuuletea ulinzi na kuletea afya na kuletelea ule udumu na uimara wa mwili wako. Ni lazima vile vimeavyo ardhini viweze kuingia katika mwili wako, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falyanzuril insan ila ta'amihi, kwamba afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Sasa wanawazuoni wanafanya tafiti ya vyakula hivi ambavyo mwanadamu anavyokula. Sasa baada ya kuwa umeshakula chakula chako hicho, anasema wallati min bainiha as-sukari al-glucose, anasema miongoni mwa hivyo vyakula mwanadamu anavyokula, ndani ya hivyo vyakula anavyokula mwanadamu kuna baadhi ya vyakula vimesheheni sukari ya glucose, bihaithu yatimu imtisasiha fiha ba'da abru jihazi alhadhimi wa itlaqiha ila majra dami. Anasema kitendo ambacho ile glucose, ile juisi itakapokuwa imeshakamuliwa katika mmeng'enyo wako wa chakula, kisha ikafyonzwa na mwili wako, mwili ukafyonza kile kilichopatikana katika chakula chako baada ya kuwa kimeshakwisha sagwa, basi wa itlaqiha ila majra dami, kile vile vitamini zilizochukuliwa katika chakula chako, yale madini yaliyochukuliwa katika chakula chako, ile sukari ya glucose iliyochukuliwa katika chakula chako inapelekwa moja kwa moja katika utembeaji wa damu. Wa alaihi fa inna mustawiyati glucose tartafi'u fi dami ba'da tanawuli wajabati ta'ami. Anasema kitendo hicho kitapelekea glucose kuongezeka kwa kiwango kikubwa baada ya wewe kutumia chakula chako cha kila muda, ile asubuhi, mchana, jioni, na ndivyo glucose ya sukari inavyoongezeka katika mwili wako. Mimma yahfuzu pancreas liintaji hormonul insulin wa itlaqihi ila majra dami. Kitendo hicho baada ya ile sukari kuwa imeongezeka, sukari ya glucose kuwa imeongezeka katika mwili wako, basi itasababisha kazi nyingine iendeleze kufanyika ndani ya mwili wako kwa sababu ya ile sukari kuwa imezidi. Nayo ni nini? Itaenda kupelekea mimma yahfuzu pancreas, kitendo ambacho kitaipelekea kiungo kinachoitwa pancreas, au kwa Kiswahili tunaita kongosho, kitendo ambacho kitaisababishia kongosho intaji hormonul insulin, itasababisha ifanye kazi ya kuzalisha homoni ya insulin wa itlaqihi ila majra dami, na kuipeleka moja kwa moja hiyo homoni katika mzunguko wa damu. Wabijadiri bidhikri anna hormonul insulin yumakkinu khalaya min istikhdami alglucose. Anasema bila kusahau ya kwamba homoni ya insulin inapozalika katika kongosho na kupelekwa katika damu, ile insulin inaenda kusaidia chembe chembe hai za damu kwenda kupambana na ile sukari iliyozidi katika mwili wako. Katika hali za namna hiyo. Wa alayhi fa inna adami tawaffuru hadhihi alhormon au tawaffurihi bikimyatin aqalli min haja aljismi yabqa julukuz fi dami bimustawiyati murtafi'a. Anasema katika hali hiyo, kama itatokea Kongosho ikashindwa kutengeneza homoni ya insulin kwa kiwango kinachotakiwa na kuipeleka katika damu. Kitendo hicho kikafanya kwamba damu ikawa imekosa kiwango kikubwa cha homoni hiyo ya insulin, na ndani ya damu kukuwa kumesheheni sukari nyingi ya glucose. Basi kitendo hicho mwanachuoni anasema kitaendeleza kuufanya mwili uende kuzalisha sukari nyingi ya glucose kwa kiwango kikubwa sana, na hapo ndipo tunasema sasa mtu huyu sukari yake imepanda kupita kiwango na inaweza ikamuua katika maisha yake ya hapa duniani. Fanaudhu billahi min dhalika. Wa min aljadiri bidhikri wujudi thalatha anwa'i raisiyya limaradhi sukari. Na hata hivyo tutakuja kukueleza aina tatu za sukari ambazo zinazopatikana katika afya na mwili wa mwanadamu. Ikhwani, ndugu zangu, hivyo ndivyo namna ambavyo inavyopatikana sukari katika mwili wa mwanadamu. Hivyo ndivyo ambavyo sukari inavyopanda na kuongezeka katika mwili wa mwanadamu kwa sababu ya ulaji wetu wa vyakula tunavyokula kila siku, vinaenda kuzalisha sukari nyingi katika mwili wako, na ile sukari inapozalika katika vile vyakula, mwili nao unafyonza kile kilichopatikana katika vyakula na kupeleka katika mzunguko wa damu, na kule kwenye mzunguko wa damu ndipo pataenda kuongezeka ile sukari yako ya katika damu yako. Hivyo sukari ile inapokuwa imezidi, basi kongosho au pancreas itafanya kazi nyingine ya kuzalisha homoni ya insulin, ambayo hiyo homoni ya insulin inaenda kufanya kazi ya kuenda kuzipa nguvu chembe chembe hai za damu ili ziweze kupambana na sukari yako. Na katika hali ya namna hiyo ndiyo unaweza kwenda kupata ule unafuu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa kinyume chake, ikiwa kongosho hiyo haina uwezo wa kuzalisha homoni ya insulin, maana yake wewe unaenda kuteketea kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa huruma yake tuweze kupata dawa hii ambayo itaenda kuondoshea tatizo lote la sukari na kukutibia sukari inayokusumbua katika mwili wako. Naambia Sheikh Hamisi Suleimani, nataka dawa hiyo ya Marandula Mkuta. Ni dawa mujarabu sana. Naambie tu Marandula Mkuta, hii ni dawa nzito sana kwa kutibia maradhi ya sukari katika mwili wako. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza ya maradhi ya sukari. Nitakuja siku nyingine kukuelezea aina tatu hizi za sukari. Sehemu ya pili hiyo nitakuja kueleza aina tatu za sukari zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, na wewe uweze kujitambua na ujue ni dalili zipi zikikutokea basi wewe unayo sukari. Inshallah, kwa sehemu hii ya kwanza ni kuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.